Unasema kwa nini yule anafanikiwa kuliko mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Baadaye shetani anaanza kukupandikiza. Baadaye unajikuta umegeuka kuwa shetani kwa dakika mbili kama Petro.
Amina. Amen.
Unasikia vizuri?
Amen.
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 Unajiuliza, Mungu anataka kunifundisha nini kupitia andiko hili? Unamuuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hebu nifundishe. Mungu unataka nijifunze nini kupitia hili andiko? Huku unalisoma tena unasema sasa Roho Mtakatifu, okay. Unalisoma afu unamuuliza sasa Roho Mtakatifu, hapo unataka nijifunze nini? Kwa maisha ya leo, unataka nijifunze nini? Unaanza kupata mafunuo. Na kitu chochote Mungu akisema na wewe, pia anataka useme na watu wengine. Amen.
Amen.
Mnanielewa eh?
Amina.
Unajiuliza, je, nawezaje kutumia andiko hili katika maisha yangu ya kila siku? Hasa hili andiko mimi litanisaidia nini katika maisha yangu ya siku zote? Litanisaidia nini? Yaani sio kwamba yaani haya maswali ni miongoni tu maswali ambayo yaani kuna maswali unajiuliza uliza. Unasoma andiko unajiuliza swali. Sasa Mungu, hili andiko unataka mimi nisaidie nini? Ndio wakati mwingine hata ukimuuliza unajikuta unaenda kwa lugha dakika mbili. Ramashando robosikeli abokai shanda rabosika rabashanda. Unalisoma tena. Aisee, mimi nakwambia. Yaani unaweza kusoma kaandiko haka, kakifungu haka. Unaweza kukatafakari zaidi ya nusu saa. Na ukitoka hapo unatoka na nguvu mpya. Yaani kile kifungu tu kimoja ukitoka unatoka na nguvu utafikiri umesoma Biblia nzima.
Amina.
Lakini kumbe ulikuwa unasoma andiko, unajiuliza maswali. Unasoma andiko, unamuhoji Roho Mtakatifu. Unasoma andiko, unauliza Roho Mtakatifu itanisaidiaje? Unanisikia vizuri? Wangapi mmeelewa maana ya kutafakari?
Amina.
Umeelewa eh?
Amen.
Maana yake ile andiko unalitafuna. Sawa eh? Unalitafuna, unalitafuna, unatafuna. Unahoji maswali juu ya ile andiko. Unahoji maswali. Roho Mtakatifu ni roho wa kuchunguza. Nafikiri nakutania. Angalia kitabu cha Wakorinto, nadhani kitabu cha Wakorinto cha kwanza sijui sura ya pili. Anasema bali Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Kwa maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Ni Wakorinto ngapi? Cha kwanza 2:9. Wakorinto cha kwanza sura ya pili mstari ni Wakorinto ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 10 na wa 10. Wakorinto cha pili, ni Wakorinto cha pili, si ndio? Wakorinto cha kwanza sura ya pili mstari wa 10, soma.
Inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kivipi?
maana Roho huchunguza yote,
Kwa maana Roho huchunguza yote. Kwa hiyo unapoanza kuchunguza wewe na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anapenda kuchunguza. Ndio maana unapotafakari neno la Mungu, Roho Roho huchunguza yote. Yapi? Endelea.
hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo ya Mungu. Kwa unaweza kusoma andiko kwako ni fumbo, lakini unapoanza kuchunguza, kwa nini Mungu alisema? Mungu anataka nijifunze nini? Roho Mtakatifu anakusaidia kwa sababu naye anapenda kuchunguza. Kwa hiyo unapoanza kuchunguza, naye anachunguza na wewe.
Amen. Amen.
Anachunguza mafumbo ya Mungu akiwa ndani yako.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Roho Mtakatifu hata kujulisha kama hautaki kuwa na tabia kama yake. Kwa sababu yeye huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ndio maana na wewe ili uweze kuyajua mafumbo ya Mungu, lazima ujifunze kutenga muda wa kuchunguza. Kuchunguza kivipi? Unatafakari, unasoma andiko, unajiuliza maswali. Unasoma andiko, unahoji, kwa nini Mungu alisema maneno haya? Mungu alisema na nani? Mungu anataka ili andiko linisaidie nini? Wangapi mmenielewa? Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo wewe unapoanza kujihoji maswali, Roho Mtakatifu atakufunulia na wewe. Unanielewa vizuri? Bwana. Kwa hiyo wanaosoma neno la Mungu ni wengi, ila wanaotafakari ni wachache. Wazee wa kuchunguza.
Haleluya. Ni tabia ya Roho Mtakatifu kuchunguza. Ndio maana sio kama mhukumu tu mtu labda anatoa pepo alafu anauliza, wewe ni nani? Nataka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya agano gani na huyu mtu? Kwa nini unamkatalia? Pepo hawezi kukudanganya kama ndani yako unahoji maswali na ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Atakueleza kabisa. Si mtu na Roho Mungu ndani yako, pepo akiongea uongo si unajua? Unajua kabisa kwamba wewe muhuni, wewe muongo. Namzabua na makofi. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Sasa sio kwamba ukimpiga mtu kofi ndio umempiga, unapiga ni ile pepo lilo ndani. Sasa haya maombi ya kwanza kupigana makofi yametoka wapi? Nazabua pepo. Kwani kama wanakuchoma sindano hospitali, wanasema shusha suruali kidogo. Wanakuchoma sindano. Wanakuchoma ni wewe, ila wanaangamiza ni vidudu, si ndio? Vya magonjwa. Ila sindano na kuingia na wewe kidogo. Unajua kuna watu wanaogopa sindano. Haleluya. Kwa hiyo anza kidogo kidogo kutenga muda wa kutafakari. Yaani unachukua lile andiko unalisoma, unaanza kulijiuliza maswali. Mwanzoni unaweza ukaona kama kuna kaugumu, lakini kadiri unaanza kujizoeza siku kwa siku utaanza kuona ladha yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Utaanza kuona nini? Ladha yake.
Radha yake.
Sawa jamani? Wakati mwingine unaweza umekaa labda sehemu unataka unashangaa kuna andiko linakujia. Hebu wewe lisome tena. Alafu anza kulitafakari. Hata kama unatembea ni barabarani. Lisome kwenye simu yako afu unasema okay. Sasa Mungu unataka kuniambia nini kutoka kwenye hili andiko? Namuuliza Mungu. Ndio maana unapoanza kutafakari mwalike Roho Mtakatifu. Si ndio jamani? Jambo la pili, kama unataka kujenga ushirika na Roho Mtakatifu, jambo la pili, jifunze kutanguliza neno la Mungu kwanza katika kila jambo. Jifunze kutanguliza neno la Mungu katika kila jambo. Jizoeze kutanguliza neno la Mungu katika kila jambo. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na tukio lolote, sasa unajua hili jambo haikuwa kawaida yako kufanya hivi, si ndio? Kwa hiyo kwanza kujenga hii tabia inaweza ikakuchukua kidogo ikakusumbua, lakini dhamiria ndani yako kwamba kuanzia leo katika kila jambo nitajifunza kutanguliza neno la Mungu. Kwa mfano, umekutana na mtu au umeenda hospitali ukapimwa, ukaambiwa isee, huu ugonjwa hauna tiba. Ukipata hiyo taarifa, katika kila jambo jifunze kutanguliza neno nini? Jiulize, hivi yeye Mungu anasemaje kuhusu jambo hili? Yaani jiulize, ni kweli hawa wamesema hivi, lakini je, Mungu anasemaje? Unakumbuka, unakuta kuna andiko linasema yaliyoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Unasema okay.
Amen.
Kifungu kingine unasoma tena andiko lingine. Unakuta Mungu anamuuliza Musa, anasema, je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Unajiuliza Mungu alimwambia Musa, kwa nini Mungu alimwambia Musa? Unagundua kwamba Musa, wana wa Israeli, Musa alikuwa jangwani, wanamwambia Musa, tunataka nyama bwana. Musa akasema hawa watu ni zaidi ya watu 200,000, zaidi ya watu 400,000 wanataka nyama, tuchinje ng'ombe ngapi zitoshe hawa watu? Musa akaenda kwenye akasema, Mungu, hawa watu wanataka eti nyama, mimi nitatoa wapi nyama jangwani? Mungu akamwambia Musa, akasema, Musa, waambie wana wa Israeli hawatakula nyama siku moja wala wiki moja wala mwezi mmoja wala mwaka mmoja. Watakula nyama safari yao yote mpaka watakapoingia nchi ya ahadi. Musa akasema, Mungu ni kweli nakwambia, lakini kwa hili inawezekanaje? Musa akamwambia Musa, Mungu, ng'ombe tulionao hapa watatosha kweli? Mungu akamwambia Musa akasema, Musa, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Musa akasema hapana. Akasema utaona. Wewe nenda kawaambie useme watakula nyama. Mungu akamwambia Musa akasema, nitatuma kimbunga porini kila siku jioni.
Kimbunga kilienda porini, nitakusanya kwale, nitawasukuma na kimbunga, watakuja kuanguka. Kila mtu anatoka tu anafungua mlango anakuta kwale wameanguka nje. Wazima kabisa, sio waliokufa. Wana wa Israeli wakaanza kula nyama kila siku. Soma Biblia yako vizuri. Kila siku jioni wanakuta kwale hao, wanaenda uwanjani wanakuta kwale wameanguka. Mungu akawapa masharti akasema, usiokote nyama, usichukue nyama nyingi zaidi ya utakayokula. Chukua nyama ambayo ukila itaisha hapo hapo. Sio lazima nyingine nitabanika, mimi napenda ya kubanika. Haleluya. Asubuhi wanaamka wanakuta mana imeanguka, mkate kutoka mbinguni. Walikula mana jangwani miaka 40, walikula nyama. Walipojaa manoni, sasa chakula gani? Kila siku tu nyama, mkate, nyama, mkate. Tumechoka bwana. Wanadamu. Unajiuliza, okay, hasa kama Mungu alimwambia Musa, nitawalisha nyama, hamtachinja kuku wenu, hamtachinja mbuzi wenu, hamtachinja kondoo wenu, nitawaletea nyama. Mimi nina store ya nyama porini. Anasema kama Mungu aliweza lile, je, katika hili Mungu atashindwa? Unapoanza kutanguliza, unaanza yaani ukikutana na jambo lolote, anza kujiuliza kwa habari Mungu yeye kwenye Biblia Mungu anasemaje kuhusu hili jambo nililokutana nalo.
Amina.
Ukishajikumbusha hata maandiko manne matano, utajikuta unasema hili jambo mbona linawezekana? Unasikia vizuri?
Amen.
Umekutana na ugonjwa. Jiulize, hivi Mungu anasemaje kuhusu magonjwa? Hebu search hata Google kwenye Biblia maandiko yanayozungumzia magonjwa. Utasikia Mungu anasema mimi ndiye Bwana nikuponyaye. Bwana akaponya. Bwana akaponya. Bwana akasema sitatia maradhi juu. Unasoma maandiko unasema kumbe sio mapenzi ya Mungu niwe mgonjwa. Umefanya biashara ukashangaa mambo hayaendi vizuri, anakuambia ise msimu huu ni mgumu. Yesu ise kweli mambo ni magumu kweli, sikatai. Lakini unajiuliza moyoni mwako, hivi Mungu anasemaje kwa nyakati kama hizi? Unagundua Mungu anasema kwamba utakuwa kama mti wa Lebanoni, mti ambao unazaa matunda hata wakati wa ukame.
Amen.
Anasema kwamba wapandwao katika nyua za Bwana watafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto, ambayo utastawi hata wakati wa kiangazi.
Amen.
Unasema, kumbe mimi muda huu ambao wenzangu wanalalamika, kumbe mimi ndo natakiwa kustawi.
Amina.
Kila tukio utakalokutana nalo, hebu jiulize, reminder, jiulize, jikumbushe Mungu anasemaje kwenye maandiko kwa habari ya mambo unayokutana nayo.
Amen.
Tafuta tu hata maandiko matatu manne, alafu yatafakari yale maandiko. Mimi nakwambia hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya.
Amina.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Watu wanakuambia hutaolewa, wewe utasekea hapa hapa nyumbani. Jiulize, hivi Mungu anasemaje kwa habari ya ndoa? Haleluya. Unasoma maandiko na kugundua Mungu anasema hivi, hapana mtu kati yenu atakayekosa kuwa na mwenzake. Hakuna mtu atakayekosa kumpata mwenzake. Hapa anasema roho ya Mungu imenena, roho ya Mungu atawakusanya. Anasema sasa mbona watu wanaongea tofauti na neno la Mungu linaposema? Sasa niamini neno la Mungu, niamini watu. Hello?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kutanguliza neno la Mungu katika kila jambo unalokutana nalo. Ukianza kutanguliza neno la Mungu, utaanza kukutana na watu wanasema, yaani na wewe unapenda kusema Biblia, unapenda kidogo tu, lakini Mungu anasema kidogo, wewe ni mama wa Yesu. Ukifuata njia za kwenye Biblia, utapata matokeo ya kwenye Biblia.
Amen.
Watu baadaye watakufuata waseme, hivi mganga wako ni nani? Haleluya.
Amina.
Wanisikia vizuri? Haleluya, haleluya. Ukikutana na changamoto yoyote, kabla haujafanya maamuzi, jiulize, Mungu anasemaje kuhusu changamoto hii? Yaani kuna wakati rudi kutafuta ushauri kwenye Biblia.
Watu wengi watakushangaa, lakini wewe jiulize, hivi kwa habari ya changamoto niliyokutana nayo, yeye Mungu anazungumzia nini kwanza kwenye maandiko? Kwa sababu hata Mungu anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Ndio maana ngoja nikwambie, watu ambao wamekuwa rohoni, haikutana na jambo gumu. Kuja kumkuta amepitiliza tu kwenye maombi, anaanza hii hii hii, baba baba niangalie. Mtoto amefika kanisani, anakaa anaanza kutafakari, anachukua Biblia anapekua, anasoma, afa akikaa pale anasema rabu shantarabu kai, Mungu nitazame neno lako, hebu njoo hapa tusome wote. Namwambia kabisa Mungu, hebu kaa hapa. Aliyesema hapa ni nani? Ni Mungu. Ulisemaje? Unasikia vizuri? Kuna mtu mmoja akasema, yaani mimi nikiingia kwenye mambo kile kuna zikafikiri mimi kichaa. Yaani kuna mtu anachukua kabisa kiti changu na cha Mungu. Mimi nachukua kaka hapa nasema Mungu, hebu kaa hapa tuhojiane. Mimi nakwambia unaweza kusema mtu ni kichaa. Jikuta hata amekaa mahali pasiri. Anasema Mungu, hebu njoo tukae hapa tuhojiane. Anajiuliza, mimi napitia changamoto hii. Hivi Mungu wewe unasemaje kuhusu hii changamoto? Tuanzie kwanza kwenye maandiko. Unaanza kutafuta vifungu, unakuta imeandikwa. Unafunua tena imeandikwa. Unaambia sasa Mungu, wewe hauwezi ukalipinga neno lako. Haleluya. Hey, rafiki yangu. Haleluya. Watu wengi wanakurupuka kufanya maamuzi kwa sababu hawana tabia ya kuuliza neno la Mungu linasemaje. Na hata wakiuliza hawalitafakari. Nimesema neno usilolitafakari halitakusaidia. Amen.
Amen.
Unapojenga tabia ya kulitanguliza neno la Mungu, manake unamualika Roho Mtakatifu kushiriki maamuzi yako. Amen. Haleluya. Jambo la tatu, jifunze kuitii roho yako. Mungu nisaidie hapa. Napata muda wa kuomba kweli? Lakini nitapata. Tukiomba dakika 5 sio mbaya, si ndio? Jifunze, yaani kuitii roho yako, unajua anamaanisha nini? Jifunze kujitii wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu ni roho, anakaa ndani ya kasha. Jamani, unakumbuka nilikufundisha nikasema ndani yako hauko peke yako, uko wewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya mtu kuna sauti ya roho yako na kuna sauti ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Nikasema kuna tofauti kati ya sauti yako na sauti ya Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Nikasema roho yako huwa inatambua ambacho Roho Mtakatifu anasema kabla akili yako haijatambua. Yaani Roho Mtakatifu anapoongea ndani yako, cha kwanza kusikia sio akili yako, ni roho yako. Roho yako huwa inagundua Roho Mtakatifu anataka nini kabla akili yako haijagundua Roho Mtakatifu anataka nini. Roho yako huwa inagundua Roho Mtakatifu hataki nini kabla akili yako ya kibinadamu haijagundua. Kwa sababu mwanadamu ni roho, ana nafsi. Akili ipo kwenye nafsi. Roho huwa inatangulia kuyatambua mambo ya rohoni kabla nafsi haijatambua. Ndiyo maana nikakwambia kama unataka kusafiri na hiyo safari yako kuna ajali mbele. Unaelewa vizuri? Kabla Roho Mtakatifu hajakwambia, roho yako itakwambia. Utakuta tu roho yako inagoma kusafiri. Nakwambia umesikia sauti ya Mungu, moyo wangu tu unagoma, moyo wangu unagoma. Wengi wanasaga moyo wangu, lakini ni roho. Lakini moyo wangu unagoma. Sasa wewe unaanza kuiuliza akili, sasa kwa nini nisafiri? Akili yako hapo haielewi, yaani akili yako inachanganyikiwa. Ila roho yako inajua kwamba kuna ajali, ila akili yako inakuwa haijui kwamba kuna ajali. Ndio maana nikwambia nikasema ukikutana leo watu wanajuta, leo tafuta mtu yote ambaye anajuta kwenye maisha yake. Ukimuuliza hivi kwa nini unajuta? Atakwambia laiti ningesikiliza moyo wangu, haya yote yasingenipata. Kwa sababu kabla yale mambo mabaya hayajampata, moyo wake ulianza kumshuhudia.
Usiende, usifanye, usiende kwa yule mtu.
Amina.
Anataka kwenda lakini roho yake inakataa, analazimisha, anaenda. Akienda wanagombana. Sasa ningejua moyo wangu ulikataa sana, basi tu ningejua ningesikiliza moyo wangu. Kila mtu anayejuta anapuuziaga sauti ya nafsi yake, anapuuziaga sauti ya roho yake. Kama unashindwa kujitii wewe mwenyewe, hautaweza kumtii Roho Mtakatifu. Kama unataka kumtii Roho Mtakatifu, jifunze kwanza kujitii wewe kwanza. Sijui mnanielewa?
Amen.
Nasema kama unataka umtii Roho Mtakatifu, jifunze kujitii sauti ya roho yako. Amen. Shandorobokai ramasiabakai tarabusia. Sasa hapa nimeandika mambo mengi kidogo kidogo. Sasa naona muda ni mdogo. Sauti tofauti kati ya sauti ya roho yako na sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu ikija ndani yako inakuja na mamlaka. Kuna mtu anasema nimesikia ka sauti kwa umbali kwa upole. Ni kama inaongea lakini maneno hayafiki mwisho kabisa. Ile sio sauti ya Roho Mtakatifu kwa taarifa yako. Ni sauti ya roho yako. Tofauti kati ya sauti ya roho yako na sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti ya roho yako huwa inakuja lakini kwa utulivu na haiji kwa ile nguvu ya kimamlaka. Sauti ya Roho Mtakatifu ikikusemesha inakuwa na nguvu. Sauti ya roho yako inakusemesha lakini haiwe na ile nguvu ya kimamlaka. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Naona mnielewa. Au ndo nimekuwa nimechanganyikiwa? Sasa hapo ndo nimetambua kwamba kumbe ile sauti nasikiaga ni ya roho yangu.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Inakuja lakini leo nishangaa ni kuna sauti kwa mbali. Anakwambia usiende. Kwa mbali. Sauti ya Roho Mtakatifu haiji tu kwa mbali, ni kweli sauti ya utulivu ila ina mamlaka. Tofauti na sauti ya roho yako. Halo?
Amina.
Jifunze kuitii sauti ya roho yako, roho mwenyewe.
Ya roho yangu.
Jamani, mtulize mtoto, mbona kama mnashangaa tu yani? Eh? Mtoto analia anazurura tu mnaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mashemasi mko wapi?
Amnyonyeshe mama yake anataka kunyonya.
Sasa wazazi wenyewe wanamshangaa. Hebu mshemasi mtoto. Mpeleke kule nje. Mpeleke nje. Haleluya. Kuna sauti ya roho yako. Unajua roho yako ina sauti, nizidefine kwa maana mbili. Kuna kitu kinaitwa dhamiri. Ile ni sauti ya roho yako. Unasikia Daudi? Kuna kitu kinaitwa nini? Dhamiri. Dhamiri ni sauti ya roho yako. Ile ndio inayokuhukumu kwamba umekosea, umekosea. Hapana, hapo umekosea. Yaani unajihisi yale umetenda, utafikiri Mungu amekuacha kabisa. Yaani zile kelele unazosikia, zile fujo zile ni sauti ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Dhamiri ni sauti ya roho yake, kazi yake ni kukushuhudia kwa habari ya wema au ubaya. Yaani ukikosea inakushuhudia kwamba umekosea. Dhamiri haisemagi uongo, yaani kwamba umekosea. Yaani hata kama utajilazimisha kutabasamu na cheka, lakini ndani yako inakwambia umekosea. Umekosea. Hapa pale umekosea. Ile jibu lilo mjibu yule sio jibu zuri, umekosea. Baadaye ndo unashangaa unaamua kumtafuta bwana, samahani bwana. Unajua muda ule inawezekana nijibu vibaya kwa ukakwazika.
Nakwambia hamna wewe, mbona mimi nilichukulia tu kawaida. Unasema yaani moyo wangu umeona nimejisikia vibaya. Kilichokukereketa mpaka umerudi kumtafuta yule mtu uende kujieleza ni dhamiri. Ni sauti ya roho yako. Yaani dhamiri ukikosea inakwambia umekosea, ukipatia inakwambia umepatia. Uko sawa. Amen.
Amen.
Yaani kama vile ukikoseaga kuna sauti ndani yako inakwambia ukosea. Vile vile ukifanya kitu vizuri inakwambia uko sawa. Uko sawa. Uko sawa. Sasa wewe kama unafanyaga mambo kwenye maisha yako na hujawahi kusikia sauti ya kusema uko sawa. Kuna sauti nyingine ya Roho Mtakatifu inaitwa sauti ndogo ya utulivu. Hiyo ndo nimetoka kuielezea. Ni sauti ndogo ya utulivu. Inaongea kama vile maneno sentence ya ishi yote ile unaelewa. Umeona? Yaani kama vile umesikia sauti, yaani ile sauti haikamilishi sentence ila akili yako inaelewa sentence nzima. Si ndio? Ile ni sauti ya roho yako. Sauti ya Roho Mtakatifu pia ndani yako. Ni kweli ni sauti ndogo ya utulivu, lakini ina nguvu, ina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo la mwisho, kuomba katika Roho. Sasa jamani, hiyo ya kuomba katika Roho utaisoma kwenye kitabu. Amen. Jambo la mwisho, kama unataka kujenga ushirika wa Roho Mtakatifu, jifunze kuomba katika Roho. Jifunze, omba, nena kwa lugha sana. Amina. Mimi naambia sasa, kuna kipindi nilikuwa napandisha barabara ya kwenda Mlani. Mlima ule wote na upanda mpaka kule mbele, na huku nanena tu kwa lugha. Yaani napanda mlima pole pole huku ribo shanda na masite ya mama shandoro bosite ya makande bosite irobo shanda na masite ikoria bashanda na masite ya makata. Wakati mwingine unajikuta naanza kuimba hadi nyimbo huku nanena kwa lugha. Oh shiana mama sirere riko share sino sitete ramosie. Mpaka mtu anasema mganga wa kienyeji nani? Rimo shetere mosianana reke shanda rabosai rimo moshatere bosie. Ukutana na mtu mwenyewe hana maarifa anasema, oh, tunaimba huku nanena kwa lugha au wanajitungia. My friend, sisi tuna lugha za mbinguni.
Amen.
Sasa hata yaliyokaa kwa shetani yana nyimbo zao. Nenda kwa mganga utasikia tu anaimba. Oh! Anaimba sijui nini na nyimbo yake huko anakuja anasema, "Eh, Tawile." Anaimba kwa nyimbo yake anakuja kukaa. Haleluya.
Amen.
Ah, nimekumbuka Mailini yuko wapi? Wewe bwana, hivi ule ushuhuda unaweza ukatupa? Unaweza? Haleluya. Ana ushuhuda mzuri sana. Hebu njoo tumalizie na huo ushuhuda, njoo. Tunaomba maiki. Njoo. Kuna ushuhuda. Alienda mahali fulani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sema mwanangu.
Mimi kipindi nina mimba.
Ehe.
Mimba ya huyu mtoto Ailisi. Ilikuwa naombewa kuanzia, yani tangu mwezi ilipoanza 1 mpaka 9. Nilipofika 9 nilienda hospitali nikajifungua nikiwa naombewa hiyo miezi mpaka 9. Kuna siku Ailisi akawa analia. Alilia usiku mzima mpaka kulikucha. Nikawa nimekutana na anti yangu mmoja, yani niseme anti yangu. Akasema, mwanangu, mbona mtoto analia sana? Akasema, ndio shangazi, amelia sana. Yaani usiku sijalala. Akasema, wewe, kuna nani mtu mmoja yuko sehemu fulani. Mwanangu akikupa dawa mtoto anatulia.
Mtaalamu, mtu gani sasa huyo?
Mtaalamu wa watoto.
Hawajaelewa vizuri.
Nikasema sawa. Nikaondoka asubuhi. Kawa na hela yangu 2000. Kawa nimeiweka, ndio ya kumi.
Sadaka. Mganga wa kienyeji ameenda kwa mganga na sadaka 2000.
Nilipofika pale nilimkuta.